Kikosi cha wananchi Young Africans kimeweza kutua jijini Mbeya kuweza kuwavaa Kengold FC kutoka huko Mbeya, ambapo tunafahamu ya kwamba Kengold FC imecheza michezo minne ya ligi kuu soka Tanzania bara na yote imeweza kupoteza. Lakini kwa upande wa Young Africans wamecheza mchezo mmoja tu wa ligi kuu soka Tanzania bara na bado waliweza kufanikiwa kushinda katika huo mchezo. Hivyo dhidi ya Kengold FC, mchezo ambao utapigwa Jumatano utakuwa ni mchezo wa pili kwa upande wa Yanga kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amefunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli wanaenda kucheza na timu ya Kengold, lakini namna timu ilivyo wanaiheshimu, wanaenda kwa nidhamu kuelekea hiyo timu, lakini malengo ya Yanga ni kuanza kuzikusanya pointi zao ili waweze kukaa katika msimamo pale wa ligi kuu soka Tanzania bara kileleni, kwa sababu wanaamini kwamba Singida Black Stars ambao wapo pale kileleni hawastahili kuwepo pale. Hata mtu ukimuuliza ukamtajia hiyo timu atashangaa nini hasa kinaendelea. Hivyo wao wanaanza mbio za kupambana kurejea eneo lile la kilele, kwa sababu ndio mbio za kusaka ubingwa, kutetea ubingwa wao zinaenda kuanza. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi amefunguka akasema, akaweka wazi awafahamu Kengold FC, lakini anawafuatilia, anawafanyia tathmini na anawaheshimu wapinzani wake, hivyo mambo yatakuwa mazuri kwa upande huo kwa wananchi Young Africans. Jumatano ndo watashuka dimbani kucheza mchezo huo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kutoka kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa tayari wametinga hatua ya makundi. Unautazamaji mchezo huu Young Africans dhidi ya Kengold ambao ni kama vibonde kunako ligi hivi sasa mara baada ya kupoteza michezo yao yote minne ambayo wameweza kucheza. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.